Konnect. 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 Show ya kijanja. Janja. Afrika Mashariki na Kati. Konnect.
Yes, I. So we are at the band H_T the band. Yeah. Na tuko lock ndani ya Konnect.
Hey, huyu ni Amani na nimetulia hapa na Clemo na Mwende kwenye Konnect.
Niaje jamaa, mtu wenyu hapo fresh kama K kama K ndani ya Konnect kama kawaida kama K.
Hey, selector, what's up? This is Cindy baby, uko ndani ya Konnect na Mwende Clemo.
Eyo, eyo, I go by the name Richard Mavoko, K mtoto Mama Richard, unasikiliza Konnect na Clemo na Mwende.
Yo, pump it up, chacheza kabisa sauti sababu sauti zima vitatu kwa katika jamii in Uganda. We that them straight. Let's get it on.
Napenda sana hapo Dazlah, hapo kwa Dazlah, twende.
Yeah.
Ah.
Iyo,
Hiyo
iyo, iyo.
Connect.
Bado ndio hiyo.
Ishafika saa 7 dakika 23.
Yeah.
Ya, na ni show Konnect kuanzia sasa mpaka saa 10 ni hiyo tu. Uko na mimi Mwende.
Nami Clemo kipenda baba la baba.
Yes, and of course tuko na DJ
Gets Msafi baby.
Hii ngoma iko na potential kubwa sana.
Yep.
Every day naisikia, yani ni kana kwamba ladha yake inaongezeka.
Inazidi kuwa tamu kila siku nakusikia.
Ndo hapo ya JA akiwa na Dazlah hiyo hiyo ikituanzishia mpango mzima where you are, na hapa ni ukiwa pande gani? Hala kupitia Facebook page yetu Radio Maisha 22277 and of course kwenye Twitter handle yetu @Radio Maisha. Hakikisha kwamba una connect na sisi, weka hashtag ya Konnect. We can
Konnect hiyo inaanza na K.
So weekend I just
Weekend ilikuwa poa, nzuri, tamu sana. Yeah,
ni baba.
Big up watu wa Kitengela.
aswa tunapoongelea pale mambo ya Sport Pesa Festival.
Ilifanya kwa sababu weekend zingine zote ama ukasahau pia kulikuwa na Sunday.
Ilikuwa nzuri sana. Yeah. Ilikuwa nzuri sana. Alafu pia kumbuka pia alikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya Friday ile. Ambapo pia tunaweza kuchukua kama radio, yeah, Radio of the year.
Oh yes, katika Bingwa Awards. Oh, but it was a great weekend.
Salute sana.
Yes, DJ Gits, what's up?
I'm good, I'm good.
Weekend vipi? Na kunaga ni white party, ma white party, ma white party.
Ilikuwa mzuka sana. Kitengela, Club Island, Rico's Tap Room pale Umoja.
Watakumaliza watu wa Islando.
Biashara tu.
Watakumaliza watu wa Islando.
Biashara tu. Big up Matoshi Kuku, Duncan Tomo aliweza kutokelezea pale Kitengela.
Where you ilikuwaje yako wikendi?
Mea wa Kitengela pia.
Ndo tunakuuliza, zungumza na sisi hata kwenye simu tukirudi kama tutakuwa tunazichukua.
Yep. Kupitia 0717102102 ama 0731 102102, tuambie WhatsApp ni unatupatie kodi uko area gani size.
Yes, na of course story ni nyingi sana. Umesema tulikuwa SportPesa. So you can imagine kama tulikuwepo pale, Shobo alikuwa na wasanii kibao.
Yeah? Yaani kila mtu alikuwepo pale.
Everybody was there. Kama ndio hapo sasa kulikwenda vipi?
Kama kuwepo basi tunakushangaa sana.
Story gani zilikuwa zinatendeka hapo? Tutakuwa tunakueleza. By the way, wasanii tofauti walikuwa na perform, akina Khaligraph, akina Making Kaka, akina Nameless, Red Sun, Sauti Sol, akina Dela, MDQ, all these artists walikuwa na perform.
Kina Timidat, kina Nameless,
Nani alichemsha na nani aliua?
utajua hapa hapa.
Usicheze mbali, lakini ile ya Friday ndio ilikuwa mnoma zaidi, Bingwa Awards, na imeleta ni beef ama ni nini?
Ni hizo story.
Story nyingi. First of all, si unajua kwamba hakuna mwanadada ambaye alipata tuzo zote. Do you know that?
Yeah.
Yaani si upande wa media, si upande wa showbiz, si upande wa acting, well, especially from Kenya. In other countries kulikuwa na yule dem Sudan alipata, and lakini kwetu hapa ni kitu ambacho hakikunya makadada hawakufurahiwa. Mimi mwenyewe personally I wasn't happy. So I talked to the guy ambaye ni CEO wa Bingwa Music Awards. Tuko na exclusive statement kutoka kwake. Kwa nini kina dada? Of course, mbona hawakupewa tuzo zao?
Hawakuwepo.
Alafu of course sasa ile kubwa zaidi ni Octopizo. Alisemaje? Alisemaje?
Nasema esi come back.
Oh, alikuwaga?
Esi come back hata sasa amekuwa kwenye game
In fact video zile ambazo ametoa hakuna mwingine Kenya ashaitoa na wala atawahi toa.
ni za hali ya juu. Ashaitoa. Yeah.
Na akasuggest kwamba Wahu apewe hiyo award yeye alipewa hiyo ya best comeback male musician.
Kitu ambacho Nameless hajakipokea vizuri.
Mume wa mtu hajafurahi. Mume wa mtu.
Hajakipokea vizuri kabisa.
Unaanzaje kumwongelea mke wangu hivi?
Ati unamtajaje?
Unaanzaje? Yes, na hizo stories zote siku zote tuko nazo ndani ya hii show, usicheze mbali. All you need to do, si unajua tena ni mambo na mkwanja, tunataka wewe ukuwe yani mtu uko mahali yake. Januari imeisha, lakini Februari iko poa, si ndio?
Yeah.
Haya basi, na unaweza kupata hela zako kupitia SportPesa, ambapo inakupatia wewe fursa kubet na kuwin. Let me tell you a secret, Clemo. Si lazima tu ujuange hata hao watu ni kina nani. Unachotakiwa kufanya, enda kwenye website ya SportPesa, www.sportpesa.com. Enda pale utakutana na game ambazo zote zinachezwa leo. Leo I mean dunia nzima. Ukiziona pale, basi kazi yako ni kupredict na kuwin. Kumbuka you can predict from 100 shillings all the way to 20,000 Kenya shillings. Ijalisha kiwango gani unaweka, lakini unaweza kubet kuanzia that 100. Na kama huja register ni rahisi sana, tuma neno game kwa 79009. 79009. Sport Pesa ndo mambo mzima.
Nikupasua. Nikupasua.
We, hii nyimbo haiwezi kuchezwa kwa nyumba ya glasi.
Mbona itapasuka?
Hii nyumba huwezi cheza kwa zile nyumba za glasi. Itapasua nyumba.
Itapasuka.
Itaharibu nyumba. Hata nashangaa ilitengenezwaje kwenye studio, kwa sababu studio zingine kama studio zingine zina glass all over
Maglasi.
Hii lazima nikosea glasi.
zinazunguka. Hii lazima.
Wow.
Kutoka Grand Parekers, ngoma ni ya Msagodiso.
Sagodizo vunja kupasua.
Yes, ikitua dakika 25 kabla igonge saa 8 kamili. How you doing? Good afternoon. Mimi naitwa Mwende.
Niite Clemo tuko pamoja na Gates kwenye mix.
Yes, na ni Februari ya kuvunja kupasua. Unaikupatia wapi?
Yaani ndo tarehe moja hii yani.
In fact, SportPesa wanataka yani iwe ni ya kuvunja kupasua kabisa.
Yep.
Maanake sasa hivi jackpot ya SportPesa is at 20 million Kenya shillings.
20?
Million.
Yeah.
20 million. Ni pesa si ya mtu mwingine, ni yako.
Wewe ambao unasikiza show saizi.
Yes, umesha register na SportPesa, ni rahisi kabisa. Unatuma neno game kwa 790.
79.
Absolutely. Unatuma hilo neno alafu utapatikia message. Sasa baada ya kupokea ile message utakuwa required kutuma ujumbe accept kwa ile ile nambari ya 79079.
079.
It's only 2 shillings, my friend. Shilingi 2 peke yake.
Peke yake.
Na kumbuka SportPesa is all about kubet. Kubet tu, kuguess. Kazi ni ya kuguess.
Yeah. Yeah.
Kazi ni ya kuguess pale Clemo.
Predict.
Predict tu. Sasa hapo ndo unaambiwa kama utamwomba Mungu wako, haya.
Yeah.
Kama utakwenda kwa mganga, haya. Kama utafanya nini, maana yake ni wengi sana tumeona. Kuna ule mrembo alijishindia the 10M, yule wa huyu mrembo alikuwa anatoka wapi? Nikamhoji hapa kwenye Maisha Countdown.
Yeah, nakumbuka huyo mjomba.
Akasema yeye aligesi tu.
Kutoka pande za Western huko.
Ndio hapo, ndio hapo.
Yeah.
Na yeye ni Arsenali mbaya. This can be you. Hii 20M ni yako. Fanya hivi. Kama uja register, register, then toa ile pesa pale kwenye M-Pesa yako ama kwenye Airtel Money yako ama kwenye Orange Money yako, uweke sasa katika ile inaitwa S-Pesa account.
Account.
Then from there you can start betting and winning cash. Zipo pesa nyingi. Pesa na hii 20 million. There's a lot of cash, Clemo.
Yeah.
Kuna 20,000, kuna 250,000, na kubet ni kuanzia 100 bob all the way to 20,000. Tegemea na mfuko wako.
Yep.
Na being an end month, you know what to do.
Nakumbuka jackpot waga shilingi 100 peke yake.
Imagine kubet zile za jackpot na hizo ni game za sato.
Yeah.
So unaenda tu kwa website sahi sahi www.sportpesa.com uangalie game za weekend ni gani, then start betting and winning cash.
Yeah, na mimi nawacheki wana kibao anajiita Alex Ngubi anasema toka TMK cha Ng'ombe Parish. Naanza kwa kusema wapendwa wangu, nimerudi tena kwenye game. Karibu sana.
Karibu.
Afu Athman Leonard anasema Musoma Nyamatare vipi hapo mjengoni, anasema hivyo. Afu anasema fanya kuplay shemu lake ya his business goes up to wote ambao wanasikiza show. Mwangi Madhenge pia anamcheka anasema mko top stars Kendall ya Aerobond. Zigo remix iwe ndo introduction ya show, anasema hivyo. Afu Granton Gwanzo anasemaje?
Itachezwa.
Anasema Taita tuko ndani ya maisha kama mapacha. Nichezeni ngoma ya Dela, ma feelings tuko mbele pamoja, anasema hivyo. John Saigodi anasema nini? Anasema Adio Maisha, Radio Maisha ni kila kitu kwangu mimi nawapenda, big up sana mjengoni hapo studio, anasema hivyo. Afurichi Paul pia anamcheka anasema kama kawa mimi niko ndani kama K mpaka lesson idai, anasema hivyo. Paul Peter anasemaje? Anasema tukia ziwa la Nakuru, Nax Vegas, nisha connect dush nyau yake timu dat aka wele wele tanaye sana, tuko mbele pamoja, anasema hivyo.
Mara hiyo hiyo. Mimi naziona kupitia 22277. Anasema nipatie Escobar kaka Saidi. Ala, unajua kaka Saidi?
Kaka Saidi. Yeah, nikumbuka sana.
Like, no, ukuandika jina lako lakini nayo unasema hivyo. Kijana mdogo Hayege tutakupata sana. Alafu kisha nani huyu? Peter Oscar, asante kwa information ulionipatia. Alafu kisha Bedan Loy Bedan Pose Ikam anasema Bandana Clemo mko juu sana. Huku andika jina lako na thank you so much.
Salute sana.
Masi unasema una miaka 23 unatoka kwa Connected. Unasema kwamba huko mjini Nairobi you top beautiful chocolate medium in size, unataka chali ambaye ana miaka 28 hadi 30. Anasema no jokers please.
Kama ni chalio fanya kama unajua.
No, kwa serious.
277, yeah.
Yes. Alafu kisha naona nani mwingine Milka naona sana, Emily kutoka Bamburi naona sana. Fini na kuona unasema Mwende jana nilikuota. Ala?
Kakota mkiwa hapo.
Sikiza, siko peke yangu, siko peke yangu. Ni mrembo kumbuka. Anasema nilikuota ati wetu wewe na Dufla tuko studio.
Mnafanya nini?
Tunataka ngoma of course, what's your problem? What's your problem?
Sawa.
Nataka sweet love. Mumpatie haraka sana huyo msichana.
Tuongeze nyimbo sisi.
Yo.
Leo inakuwaje na Mwende?
Tuko freshi.
Poa.
Huyu ni Morrison Lichema mwenyewe niko locked.
Inakuwaje bado kwa Kumundus?
Tuko kwa Kumundu.
Kwani aliadoptiwa na Kumundu?
Hujairudi?
Bado zaidi.
Umeadoptiwa huko.
DJ.
Huyu ni yule brother yake lakini.
DJ nataka ile ngoma ya Sisomi inaitwa Brikicho.
Ah, safi, safi sana.
Habari yako Mwende?
Wewe sasa?
Poa sana bwana, mimi nilipata hiyo tiketi ya kwenda, lakini furaha kakonjeka usiku nikaogopa kupata kiliko
Ah, pole pole, usiogope, tuko mbele
Pole sana.
Sasa pirikicho, pirikicho.
pamoja. Bantere.
Radio Maisha, hello.
Twende kazi.
Hello.
Hello, the Maisha.
Aje.
Poa.
Sasa Mwende na Clemo.
Tuko poa.
Fiti, tuongea na nani?
Kadri napo kutoka Nyeri.
Aha.
Nyeri tuko locked mbaya.
Tuko mbele pamoja sisi, twende kazi.
Radio Maisha, hello.
Samahani.
Hello. Yo.
Vipi Mwende?
Poa, ni aje?
Niko fiti, habari ya studio.
Poa kabisa, tuko na nani?
Bila shaka ni Sospeter hapa.
Aha.
Roma inasikiza kabisa.
Lakini sasa hospitali niliacha ukioa, ulioa?
Mwende, kwani zamani gani Mwende?
Sasa mtoto anakuja lini?
Hey, Mwende unauliza maswali. Hiyo ni bedroom matters bana. Hiyo unaingilia mambo ya wenyewe.
Tukupatie nini hospitali?
Ati nini Mwende?
Unataka nini?
Kila kitu Mwende.
Unataka ngoma gani tukuchezee? DJ yuko hapa kwa ajili yako.
Mimi piga tu ngoma, mimi niko tu hapa nawasikiza.
Tuko mbele pamoja.
Hello. Radio Maisha, hello. Hello.
Jamani, yuko wapi? Ama ndio huyu ananiambia hapa ni dereva. Maanake ni dereva wa Mac. Anasema KBY 075, anasema tuko rocked na abiria kutoka pande za kule Meru.
Na Abilia.
Abiria. Abiria.
Shikilia hapo.
Wanatoka Chuka, wanakuja na hiyo, wanasema show ni wagwana. Dereva Mark tuko mbele pamoja. Na watu wengi sana on Twitter wamejaa jaa.
Kwenye Twitter nacheki wana kibao anajiita Olita Den anasema yuko ndani ya mpango mzima. Naftali pia namcheki anasema Meru mnatisha sana. Dan Boy ile anasemaje Kasarani yuko ndani ya mpango mzima. Afu mwingine anaitwa Toto Ray anasema play usijifunge by nani by Mr Pro Kenya anasema hivyo. Alafu Pretty Jessica pia namcheki anasema show iko juu, happy February Brikicho by Stormy kuja kwa mpigo Olita Den. The Brian anasema drop bush nyau yake Timmy Dat.
Mimi naona Damboy the Illis anasema Kasarani they tuko pamoja. Naftali tunakuona sana, tunakuona Engineer Murunga, tunakuona Busy Rapper unasema show ni hatari. Tunakuona Sylvester, tunakuona nani mwingine Lamesi Mkale Mjanja, tunakuona Josephine unasema lewa ya Pro, afu Sylvia Masichebet, Andrew Musono unaona sana. Yaani zipo nyingi sana. Wewe connect hata pia kwenye Instagram tupo tele tele. Lakini kwa hivi sasa tunakwenda on a short commercial break. Tukirudi tutarudi na ngoma ya msanii mgeni ambaye anaanzia katika msanaa,
Yep. Utakuwa unasikia hapo kwa mara kwanza kabisa ama haipo.
unamwambia ngoma ipo lega.